Mtazamaji wa Global TV una connection. Siku nyingine tena kwenye Stories Town. Naitwa Juju Dafa. Asante kwa kuitazama Global TV. Bwana, leo bwana nikuletea makala ya mambo ambayo huyajui kuhusu msanii Menina ambaye kwa sasa amekuwa akiwika sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na video zake mbalimbali za ngono zikisambaa na watu kumponda na kumsema vibaya. Okay, Epiq Bongo Star cha mwaka 2012 ndio shindano lilomtoa msanii wa Bongo Flava Menina Abdul Karim maarufu kama Menina la Diva, ambapo ndani yake Walter Chilambo aliibuka kidedea na kuwafunika. Tangu Menina ashiriki shindano hilo ambalo aliingia 10 bora, jina lake limeendelea kusikika sambamba na baadhi ya washiriki wengine waliopita kama vile Kala Jeremiah, Peter Msechu, Pascal Cassian, Baby Madaha, Walter Chilambo na Emmanuel Msuya. Binafsi nilianza kumfuatilia dada huyu mara baada ya kuingia rasmi kwenye mziki wa Bongo Flava akiwa na ngoma ya Dream Tonight aliyoipika na producer kutoka THT Ima The Boy. Kwa kipindi kirefu amekuwa si Menina yule aliyekuwa akisikika mara kwa mara kwenye vyombo vya habari. Mengi yalikuwa yakizungumzwa, japo yeye mwenyewe alikuwa akiendelea kutupia picha zake mbalimbali zikimuonyesha katika muonekano wa kiutu uzima. Na wakati hali ikiwa hivyo, juzi kati limeibuka la kuibuka kwa mwanadada huyo ambaye shepu yake ni ya aina yake, lakini vile vile ana rangi, watu wanaweza kusema ni rangi ya mtume, urembo wake nao ni mashallah. Basi bwana, kutokana na kusambaa kwa video zake za ngono zikimuonyesha katika mazingira ya faragha, mitandao ya kijamii imekuwa ikimrushia maneno kila kona, na kama wakiwa wasanii wenzake ambao walijaribu kumtetea ama wanaendelea kujaribu kumtetea na kumpa moyo, wamekuwa wakipondwa sana na jamii na kusema kwamba mnaendekeza ujinga, kwa nini mnamwonea huruma, sort of things like that. Lakini kwa yule ambaye amekuwa akimponda au kusema kwamba kitu hiki si kizuri, basi amekuwa akiungwa mkono na jamii na kusema kwamba wewe una akili, ila hao wengine wanamtetea, sisi tuweke kwenye kundi gani? Anyway, to cut a long story short, wapo ambao hawamjui zaidi kiundani Menina, zaidi ya kusikia akizungumzwa kwenye mitandao kutokana na uwepo wa video zake hizo ambazo tayari Baraza la Sanaa la Taifa limemuita kuzungumza naye kuhusu issue hiyo. Sasa bwana, over the weekend nimekuchambulia baadhi tu ya mambo ambayo ulikuwa huyajui kuhusu msanii huyu. Menina mbali na kutambulika na ngoma hiyo, ameendelea kutikisa kwenye game na ngoma nyingine kibao kama vile Kakopi Kapest, Shagala Bagala, Kaniganda na Pipi ya Kijiti. Kati ya kumbukumbu nzuri ya mwanadada huyo ni katika tamasha la Matumaini la mwaka 2014 lililoandaliwa na Global Publishers ambapo lilifanyika ndani ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na katika tamasha hilo lililofunguliwa asubuhi na kumalizika usiku mnene, Menina ambaye aliongozana na madansa wake maalum ambapo alikuwa miongoni mwa wasanii waliotoa burudani katika uwanja huo sambamba na mastaa wengine kama Juma Nature, Yemi Alade kutoka nchini Nigeria, Shilole, Ali Kiba, Roma Mkatoliki. Ameweza kushika sana nafsi za watu kwani ameimba na madansa zake wakacheza vile ambavyo inastahili. Lakini vile vile mbali na kuingia katika mziki, mwaka 2014 Menina alishawahi kuwa mtangazaji wa television ya EATV akiwa katika kipindi cha Dance Mia Mia, na baada ya mwaka huo kuisha aliacha kutangaza. Wengi hawajui kama mwanadada huyu ni bonge la muigizaji, ambapo ukiingia katika mtandao wa YouTube tayari kuna vipande vya video vya tamthilia ambayo ameigiza na Mwijaku ijulikanayo kama Mahaba, ikiwa katika mfumo wa episodes, yani vipande. Turning the coin on the other side, tukiongelea kuhusu mahusiano yake ya kimapenzi, Menina alishaolewa mara mbili na kuachika. Ndoa yake ya kwanza alifunga mwaka 2015 na anadaiwa kuwa ni mtoto wa aliyekuwa waziri wa nishati na madini Profesa Muhongo Abdulkarim Haule. Lakini ndoa hiyo ilidumu kwa mwaka mmoja na kuolewa na mwanaume mwingine ambaye hakumweka jina zaidi ya kupost picha za ndoa iliyofungwa Kigamboni jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, ndoa hiyo ilibarikiwa mtoto mmoja wa kiume, nayo haikudumu na kila mmoja kuchukua 50 zake. Mara baada ya uhusiano wake ukionekana kuyumba, Menina alijiingiza katika shughuli za kushika kipaza sauti katika sherehe mbalimbali, na sisi tunaita MC, yani mtu ambaye anasherehesha. Tumeshazoea kumuita MC, maana kusema mshereheshaji nayo unaona kama inakuwa nzito sana kwenye ulimi wa watu wengi, na akipenda kujiita International MC. Ameshasimama kama MC kwenye Harusi tofauti, akiwa anapendelea kushona mavazi ya kisasa yenye kofia na kumpendezesha haswa na kuonekana ni mwanamke mwenye staha, lakini vile vile mrembo na Mungu amemjalia shepu ya aina yake. Kupitia mitandao ya kijamii kama ambavyo nimeweza kukujuza, watu wameponda sana ishu hiyo, lakini ukiwa kama mzazi, ukiwa kama dada, ukiwa kama rafiki na ndugu jamaa wa Menina, basi unaomba kumtia moyo. Ni binadamu, amekosea kama binadamu wengine, and nobody is perfect under the sun. Each and everyone ana imperfection zake. And so saying, kumbuka kwamba unapomnyoshea mwenzako kidole kimoja, vinne vinakurudia wewe. Hivyo basi tusiwe wazuri sana kwenye kujudge maovu ya wengine, bali pale ambapo anakosea tumrekebishe, lakini vile vile tumfunze. Si kwamba tunafurahia alichokifanya, no, na hii iwe funzo kwa wengine. Unapokuwa faraga, unajirekodi ili iweje? Kama mwanaume kweli anakupenda, mwili wako anaujua, nywele zako mpaka kwenye kiganja chako cha miguu, anafahamu kila kitu. Je, anataka kurekodi ili iweje? Funguka akili na mwenzako akinyolewa wewe tia maji. Makala haya yameandaliwa na Andrew Carlos na kusomwa nami Juju Dafa. Kufikia hapo kwenye Stories of Town sina cha ziada. I go by the name Juju Dafa. Kama bado huja subscribe channel yetu, tafadhali fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata updates ya yote yanayojiri kwenye uwanja wa burudani, habari, lakini vile vile michezo. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Asante kwa kuitazama Global TV.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.